Nikitoka nyumbani na kuja uwanjani najua timu ninayo. Achana na kile kipindi cha nyuma, wale wametufanyia ubaya ubora, wachezaji wetu wamebebeshwa mizigo. Mimi niliwaambia mashabiki wa Yanga tutafute njia ya kufanya ili wachezaji wetu tuwaondoe mizigo waliokuwa wamebebeshwa. Wachezaji wetu walikuwa sio wale tunaowajua sisi. Aziz Ki alikuwa akienda kupiga penalty anamuona Mangungu golini. Prince Dube alikuwa akienda kufunga anamuona Zaka za kazi golini. Nikamwambia tutafute namna ya kufanya tuwaondoe hiyo mizigo waliobebeshwa. Na umeona wachezaji wetu saizi tumeondoa mizigo, unaona wanachokifanya. Watu watalea na kusaza meno, watu watateseka sana katika nchi ya Mama Samia. Mwana Yanga popote pale ulipo, tafuta mlinzi kama mimi hapa nina mlinzi, tafuta bodyguard, tembea naye barabarani. Saizi tuna maadui wengi. Mai wetu saizi ana raha, mai wetu saizi anachukia huko alipo. Alafu mimi nataka nimwambie mai wetu, haya mashindano hayachezwi na kila mtu. Haya mashindano anacheza wanaume. Haya mashindano si hayachezwi na kila mtu, tunapiga ndadandana eti nataka nicheze klabu bingwa. Haya mashindano hayachezwi na kila mtu. Naambia madunduka wataendelea kuteseka mpaka waseme.
Ndio tumeona mmepata magoli matatu. Vipi, ndio ilikuwa ni matarajio yenu au mmebidi surprise kwa hilo?
Yaani mimi mpaka leo nakuja leo nimekuja na matokeo yangu mfukoni kwamba mtu anakula chuma tano.
Tano.
Chuma tano kwa sababu mimi timu ninayo.
Kwa hapo mmeonea huruma.
Saizi mimi nimehama, unajua kwa nini nimehama Chamazi? Nimehama Chamazi kuja pale na nilike MC kwa sababu nimemfuata mai wangu. Kipindi mai wangu amenikimbia nilikuwa sina raha. Hamna raha kama kukaa na mai wako karibu unampetipeti nini. Mai wangu saizi niko naye karibu. Wachezaji wakitoka huko wanakuja uwanjani unawaona kabisa wanakimbia kwa sababu washapata raha na mai wetu. Mai wetu aka Kolo, watoto wa Mudi. Yani saizi wachezaji unawaona kabisa kwamba kuna kitu wanakipata nje ya uwanja.
Sasa unawaambia nini hao watoto wa Mudi ambao walikuwa wanawaambia lazima mpigwe magoli mawili?
Watoto wa Mudi nawaambia hivi, niliwauliza kabla hii mechi haijachezwa, watuambie TP Mazembe ni wazima au wabovu. Leo utasikia TP Mazembe ni wabovu. Mimi nachotaka niwaambie hivi, madunduka, huu ndo mwanzo, na wasubiri dirisha kubwa, dirisha kubwa watateseka. Tutashusha wachezaji kutoka kwetu. Ujue Bukoba kuna wachezaji kule, ujue nanili Marekani kuna wachezaji kule, tunaleta vyuma. I will take it because me from Yanga Africa Sport Club of Champions 2024, 2025, 6, 7 tutachukua ubingwa mpaka waseme. Yaani hiyo pointi moja walioshikilia saa hizi, pointi zetu wanazo wao. Hey.
Ndo wale wale waliotukata.
Bwana, mna furaha sana leo mashabiki wa Yanga. Niambia siri ya mafanikio yenu kwanza kwa mechi ya leo.
Kwanza tunashukuru Mungu. Tumeshinda, tumepata pointi 3.
Ndio.
TP Mazembe wameongea sana. Yaani tumefurahi sana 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 kushinda nyumbani. Sana sana.
Unaona asili ya mafanikio ya Yanga ni nini? Ni gusa achia twende kwao au kitu gani kingine?
Mimi nafikiri ule msemo gusa achia twende kwao umeleta hamasa kidogo. Naona kocha mpya ameingia, ameleta mabadiliko kwenye timu na leo tumepata ushindi. Naamini tutafanya mbele vizuri zaidi.
Mchezaji wako wa mechi kwa mechi hii ya leo unafikiri atakuwa ni mchezaji gani?
Mimi kiukweli sina mchezaji, wote kiukweli wote mimi naona wamepambana, wamejituma, naamini walikuwa wanataka ushindi ubaki nyumbani.
Unakiongeleaje kiwango cha Mzize Clement?
Naona kizuri, kila siku ana improve, amefunga goli zuri. Yaani kiukweli sina maneno kabisa.
Mnaenda sasa hivi mnakuwa nafasi ya pili kwenye kundi lenu. Na Mazembe anabaki kwenye nafasi ile ile ya nne sasa hivi na anabaki na pointi 2, nyinyi mkiwa na pointi 4. Mnaona mna nafasi ya kwenda robo finali?
Nafasi ipo, naamini kwa timu ilivyojipanga, naona imejiandaa. Kila mechi tuna mechi hii nafikiri ni ya 4. Tunapata ushindi na sio ushindi mwembamba, ushindi mzuri kuanzia bao 3 na kuendelea. Kwa hiyo naamini tuna mechi moja nyumbani na ugenini imebaki. Naamini tutafanya vizuri na tuna asilimia kubwa ya kwenda nusu finali.
Unawapa ujumbe gani mashabiki wenzako wa Yanga?
Naambiwa tusikate tamaa. Yaani kufungwa kupo, haiwezekani sisi tumalize ligi yani tusifungwe hata goli moja, hapana. Tumefungwa na Tabora na Azam, lakini ile imani hatujapoteana kabisa. Mimi naamini sisi ni mashabiki bora. Kwa hiyo tuendelee kuombea timu yetu tufike mbali.
Tunajua Yanga sasa hivi wanasema gusa achia twende kwao. Ndio huo msemo wenu ambao umeletwa na Nani Ali Kamwe.
Ndio.
Unamzungumziaje Ali Kamwe kama mkuu wa kitengo cha habari wa Yanga na jinsi gani ambao anawapa raha nyinyi mashabiki wa Yanga?
Mimi nashukuru Ali Kamwe anaihamasisha timu vizuri sana. Yaani kila msemo anaoleta unafanya vizuri. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri zaidi huko mbele.
Kesho mashabiki ya timu pinzani ya Yanga ambao ni marafiki zenu, watani zenu Simba wapo ugenini dhidi ya Tunisia. Wape neno moja rafiki zako au wapinzani wako.
Wapinzani wangu makolo, kesho lolote liwakute kiukweli. Mimi sio shabiki wa kuombea mazuri Simba, huo uongo. Japo tunatoka nchi moja, lolote liwakute kwa sababu wametuombea mabaya. Asante, asante.
Furaha yako leo unaenda kuimalizia wapi madam?
Nyumbani na familia yangu, nashukuru sana.
Basi Mwenyezi Mungu akutangulia ufike salama nyumbani.
Amina inshallah.
Mmeshinda mechi yenu dhidi ya Mazembe. Nafikiri imejirudia hii misimu miwili iliyopita mliofunga 3-1 na leo 3-1. Niambie furaha yako ulionayo dhidi ya mechi hii.
Kwanza mimi nasema nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo vizuri na pia na wachezaji wangu wako vizuri, hakuna mchezaji hata mmoja aliyetoka na injury wala nini, ila namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kama unavyoona tumemaliza mchezo vizuri kama hivi, tuna ushindi mzuri, tuna furaha, tunarudi majumbani kwetu kwa na furaha.
Unaambie mna nafasi yoyote ya kwenda robo finali kwa matokeo haya unavyofikiria?
Kwamba huyu tuliocheza naye leo alikuwa na pointi 2, sisi tuko na pointi 1. Sasa hivi sisi tuna pointi 4, yeye yuko chini yetu. Ina maana kwamba huu ndio mchezo ulikuwa mgumu kwetu sisi, kwamba tunampa taarifa Ibenge ajipange kwa mechi ijayo.
Sasa unafikiri mchezaji wako wa mechi kwa leo ungemtangaza angekuwa mchezaji gani kwa mechi jinsi ulivyoiongelea dakika zote 90?
Mchezaji anajulikana aliyefunga goli 2, Mzize, Clement Mzize ndio mchezaji bora kwa siku ya leo.
Na Mzize bwa mdogo tunasema ana miaka 20. Unaona kiwango chake kinakuwa au kinapungua au kulingana na wachezaji ambao wanaocheza nao ndo kuna kitu fulani anaongezeka?
Kiukweli na uhalisia kwamba mchezaji anapotoka kwenye ngazi ya chini kwenda juu, ujue ni uwezo unaongezeka. Sasa Mzize uwezo unaongezeka, sio kwenye ligi tu, na imani hata mwenyewe kwenye ligi unamuona, hata kwenye klabu bingwa kama hivi unamuona kwamba kiwango chake kinazidi kukua zaidi ya hapa.
Gusa achia twende kwao. Unaona imelipa kwa mfumo wa kocha Saidi Ramovic?
Gusa achia, yani hii ndio kauli mbiu yetu sisi, na nimeiona ni nzuri, na mwenyewe unaona kabisa watu wanagusa, wanaachia, mali inaenda kwa muhusika, chuma inafungwa.
Tofauti kati ya Ramovic na Gamondi unaiona au ni vile vile tu?
Utofauti wa kocha huyu nimeuona kwa kipengele kimoja au viwili. Kwa kocha huyu kwamba anaangalia wazawa, kwamba yule kocha nani Gamondi alikuwa yeye anawapa fursa sana wachezaji wa kigeni. Huyu anawakusanya wote kwa pamoja, anawaleta nani sehemu moja, anawapa nafasi ya kucheza ili aone nani performance ya mchezaji mmoja mmoja.
Okay, asante sana mkuu.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana. Asante sana. Poa.